Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo, lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Eh, nani huyu?
wazazi na
Hey.
Nani huyu aliye?
familia yetu.
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Mzee wacha hizo bana.
Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Unaenda wapi?
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie.
Eh.
Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama
Wacha niende.
Anasema ati hata mpaka akae na Sara, haachilii Sara mpaka title deed irudishwe.
unaenda.
Mzee wangu arudi tu, yani hii familia yetu irudi venye ilikuwa, tukiwa na amani, title deed irudishwe, huyo mzee.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kitwa Smart KE TV. We say thank you and we appreciate at this moment na kwa hii muda na masaa tuko nayo. Mimi nimesema ni asanti kwa sababu masaa pia inazidi kuenda na masaa pia inazidi kwenda mbele. Sasa we are here, lakini mambo yenye tuko nayo hapa hatujui itakuwa namna gani. Jana tumekuwa na mzee, tukakuwa na Salome, tukakuwa na mamake Sara Margaret na tukaenda tukatafuta mzee tukampata. So yenye tulienda kufanya hayo yote, si kujua hii mambo yenye iko hapa maybe itatokea venye imetokea. But baby, before we do anything, mzee alichukua bibi yake Salome akaenda na yeye. Na leo ni date 19. Yaani mambo ni Christmas inafika, lakini bado mambo yanazidi kuwa mabaya. Christmas inafika, mambo yanazidi kuwa mabaya.
Hapo.
Leo ni date 19 December, hata tujui kama watu tunaenda nyumbani Christmas. Lakini mambo yanazidi kuwa mabaya. Nikapa na Salome, na Salome mwenyewe amerudi akiwa peke yake, kwa sababu anasema anataka usaidizi kabisa. Nataka niongee na Salome kidogo. Jambo, unaendelea aje?
Nzuri sana. Naendelea tu vizuri. Kutoka nitoke hapa, mambo imekuwa mabaya. Wakati tulienda na mzee, akaenda tukagombana karibu hadi tupigane. Kutoka hapo akapotea tena.
Sasa mzee, mnagombania nini? Mzee mgani huyo wako?
Huyo wangu John.
John, mnagombania nini?
Tunagombania tu hii mambo ya kifamilia.
Anasema aje?
Anasema ati hata mpaka akae na Sara, haachilii Sara mpaka title deed irudishwe. Sasa mimi nimeonelea vizuri juu hata ule mama hajarudisha title deed, mimi nataka usaidizi kutoka kwenu. Juu sasa mambo inaendelea tu kukua mabaya. Nimefika wakati ninaona sasa hii mambo inataka kuongelewa ndio tujue solution. Na mimi nataka munisaidie juu sasa ndio tupate venye tunaweza ongea hii mambo iishe. Mzee arudi sawa, huyu mzee semeji yangu arudi sawa, title deed irudishwe, naye mzee wangu turudi yani tukue pamoja, awache kukua ameshikilia huyu Sara, naye Sara arudi kwao.
Wow.
Sasa mimi nilikuwa naona kama unaweza kuwa yani unitafutie daktari.
Sasa mama, ningependa kuuliza pia, kuuliza sio mbaya. Wewe umeweza kuita mzee mkae chini muelewane. Juu kuna ile maybe mnagombana kwa familia na wewe unaona hii kitu venye wacha nitafute mzee nimuite kama mimi bibi yake na yeye ni bwana wangu. Tukae chini tuongeleshane. Umejaribu kufanya hilo swala?
Nimejaribu kufanya hivyo lakini naona mzee hataki. Hataki. Nikimwambia hiyo mambo bado anasema yeye bado anashikilia, hawezi achilia Sara. Sasa mimi nimeona juu hataki kuachilia Sara, nataka unitafutie daktari.
Na mumejaribu kuongea na Margaret?
Margaret nimejaribu kuongea na yeye lakini naye anasema hataki kurudisha title kama mtoto wake hajarudi.
Sasa ni Margaret ako na title because mimi Margaret alisema ako na title. Anasema hataki kurudisha
Title deed kama atuachilii Sara, kama mzee wangu aachilii Sara. Na mimi sitaki huyo Sara akuwe bibi ya John. Nataka, sitaki hiyo mambo, sitaki akuwe na huyo Sara.
Na maybe umeweza kutafuta watu wa familia mkae chini muongee ama kuko aje? Nasikia wazazi walikufa, wazazi wa mzee wote.
Wazazi wote walikufa. Sasa wenye wamebaki ni sisi tu penye tuko. Mimi na shemeji yangu na mzee wangu na watu wengine wawili mabradha zake.
Na sisters, alisema ako na sister wawili.
Na sisters wawili. Sasa wakiitwa tunaweza ongea hii kitu na tutafute venye inaweza kuwa sawa.
So ulikuwa unataka nani?
Mimi nilikuwa nataka unitafutie mtaalamu, yani daktari
mwenye anaweza kusaidia.
Anaweza nisaidia ndio hii mambo ikuwe sawa.
Najua siku hizi mimi sipendangi kufanya na daktari sana. Sipendi kufanya, nataka kama iko aje, lakini kama unataka usaidizi pia unaweza, lakini mimi huwa si advise mtu ama sipendelei sana. But kama unataka pia ni sawa. Hiyo ni uamuzi wako. Kama ni mambo na kutengeneza familia na unataka familia ikae vizuri pia ni sawa. Ndugu yangu, nisaidie na hiyo simu kidogo. Ya, tuone kama tunaweza. We. Lakini wewe unaona ni mambo, mzee ni mrogi. Alisema anaendanga
Anasema anaenda Loliondo.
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 Na wewe unajua mzee anaendanga Loliondo?
Mimi sijui kama anaendanga Loliondo. Juu sijai muona akienda.
Kuna one of kuna unaweza tu umchukulie. Kuna watu walikuwa kwa video zangu wakacomment wakasema Loliondo hakunanga mambo kama hiyo. Na wanasema huyo mzee mwenye alikuwa Loliondo alikufa. So sijajua ni mzee mgani wa Loliondo alikufa. Nimeona kama kuna mafans wangu wengine pia wanachua Loliondo. Mama pia wewe uko kwa hiyo ushirikina?
Mimi siko kwa hiyo ushirikina.
Sababu usi insist hivi kusema hiyo mambo alafu upatikane tena hii mambo imefika hapa na upate kuwa hii mambo yanakurudia. Unajua daktari akikuja hapa anaweza weka mambo yake upate pia yamekukuza. Unaona? Na usijiingize, wanasemanga usijiingize mahali Ambapo utajitoa.
Hauko.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Unajua hivi kumbe wewe mwenyewe bado unajiingiza mahali au utajitoa.
Sasa mimi siuko kwa hiyo ushirikina, juu kama ningekuwa kwa hiyo ushirikina singekuja hapa kuomba mnisaidie. Sasa mimi nataka huyo mtaalamu akuje aseme atusaidie yani. Hata ndio nijue ukweli wa mambo. Juu nataka nijue ukweli. Kwa nini huyu mzee ameoa Sara? Kwa nini huyu naye hataki kurudisha title deed? Kwa nini huyu Margaret, kwa nini aliroga shemeji yangu?
So mzee Alikugombanisha akakupiga?
Tujue. Akanipiga.
Mkagombana, mkapigana ama mligombana?
Tukapigana nikatoroka.
Sasa mzee ako wapi?
Sasa mzee sijui kwenye yako sasa. Ni kama alirudi kwake kwenye anaishi Kiambu.
O, mambo hayajakuwa mazuri.
Mambo haijakuwa mazuri.
Mambo yamekuwa mabaya zaidi.
Mambo yamekuwa mabaya juu kutoka hiyo siku kichwa inaniuma na aguka aguka hivyo. Sasa mimi hata naona mimi mambo yangu haiendi sawa. Nataka mtu atatusaidia sasa, kwa wao watu wote waitwe ndio tuweze kujadiliana.
So mzee alilala huko siku alilala nyumbani ama hakulala nyumbani?
Hakulala. Tulifika tu akaanza vita, kugombana, kupiga makelele hivyo. Hakulala hata hakukaa hata masaa 2. Alianza kufika tu na kuanza kugombana.
We, maybe nipigie daktari nimuulize. Hi. Yes. Tuulize daktari kama atapatikana. Tuone kama atapatikana.
Sawa.
Yeah. We, hii mambo kumbe yanazidi kuwa makubwa hivi. Jambo daktari.
Yes.
Habari, unaendelea namna gani?
Vizuri sana.
Sijui kama umetoka maeneo yenye ulikuwa umeenda juu ulisema utarudi Christmas ikikaribia ama bado. Nasikia ulikuwa Uganda ukaenda Tanzania.
Aha. Nimerudi lakini narudi bado.
Sasa unarudi bado au kai?
Sikai.
Daktari huwezi nipitia, kuna tuka kesi kakapa fulani hapa unisaidie kusort.
Wapi hapo?
Niko mahali na mimi nataka uongee na mama ako hapa. Yeye mwenyewe akwambie. Mama, huyo ni daktari, na nataka umwambie shida zako zote. Akikuuliza maswali, mjibu venye unataka, uone hata akikulipisha, mjue venye mtaelewana. Ongea na yeye.
Haya. Halo daktari.
Yes.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana.
Aha, niambie ukoje?
Niko poa. Si uko salama. Wacha niseme si uko salama.
Yeah.
Nataka usaidizi kutoka kwako.
Usaidizi kama gani? Manake tunasaidia vitu mingi. Labda unaweza kunielezea nikajua au si?
Naweza kukuelezea.
Yes.
Yaani kwa familia yetu kuna Yani kuna shida.
Yeah.
Na ile Shida yenye iko, mi mzee wangu alipotea kama miaka 7 hivi.
Kama gani sasa? Yes. Yes.
Alafu kuna shemeji yangu alikuwa analala kwa mitaro. Hayuko sawa, alikuwa mtu mzuri. Sasa saa hii anakunywa pombe vibaya sana. Halali kwa nyumba, alafu naye bibi yake alitoroka nyumbani, bibi yake anaitwa Maggie.
Yes.
Sasa huyu anaitwa Margaret.
Anaitwa Maggie. Oh.
Sasa huyo ndiye alimroga sasa. Sasa
Sasa kwenda short hapo ulikuwa unataka aje sasa? Kwa unataka tufanye vipi ama nini sasa unahitaji kutoka na ile story yako?
Sasa nataka huyo mzee wangu arudi kwa nyumba, turudi pamoja.
Yes.
Ameoa mtoto wake, naye huyo mtoto aachilie huyo mtoto wake. Na huyu shemeji yangu naye akue sawa penye alikuwa mbeleni.
Oh, sawa sawa.
Sasa unaona hapa utanisaidia aje?
Hapo utakusaidia, itadipendi vile wewe utafanya wewe. Sa wewe tu inadipendi vile wewe utataka yani. Na maisha yako tutasikizana. Mimi sina kutumia neno. Yeah.
Sasa mimi nataka usaidizi kutoka kwako ndio hiyo mambo ikue sawa.
Umesema mzee arudi, aachilie mtoto, shemeji yako arudi sawa. Hiyo ni kama kazi tatu kiujumla.
Sasa unalipisha ama unafanyaga aje kuhusu hiyo sasa?
Sasa hiyo lazima tu tunalipisha juu hakuna kitu tunachukua bure pale. Yeah, tunalipisha.
Mnalipisha aje?
Hiyo kukuja hapo utaniwekea 15K. Nikimaliza uniwekee 15. Yeah, hiyo ni 30,000.
Sasa si unalipisha bei kali sana.
Hamna, kulingana ujue nimecombine hizo kazi zote tatu. Yeah, ingekuwa moja ama mbili ningekulipisha 15 ama 20, hapo 20. Juu dawa yenyewe inatoka kali sana. Yeah.
Sawa.
Haya, umeridhika sasa utaniwekea ama lazima tu unaniwekea nipite hivyo, manake ndugu amesema nipite hivyo.
Anasema aje?
Mambo ya pesa.
Daktari, unasema aje?
I think wewe unajua vile huwa tunafanya the first time deposit. Ndio mambo ingine iende. Sasa sijui umejipangaje ama akajipangaje vipi, yani sasa hapo sijaelewa vile amenieleza, nimeelewa, lakini kimalipo sasa
Sasa unaona
tumesikizana naye vizuri, ila nimemwambia niweke ile nusu.
Sasa unaona, Sasa unaona daktari, mkiongea na mtu mimi sijuangi mnaongea aje cause
Jumana wewe ndio uko naye hapo karibu.
Sasa yeye sijajua atakwambia aje, sababu mimi mkiongea na mtu hivyo ndo mnasaidiananga huko, na hata watu wengi ukiwasaidia lakini sasa the thing is here, kama mmeongea na mtu yeye mwenyewe ndiye ana have kujiongelelesha ako aje ama ako na ngapi, unaona?
Yeah, amesema ako sawa. Yeah.
So yako sawa.
Yeah, ako sawa but ndio nilikuwa namwambia aeke ile nusu yake.
So kama ataweka nusu, sasa ongea kama anataka kusaidika, siendi hata utamwambia aweke.
Yeah, nimemwambia aweke, sasa sijui.
Mama, ati amesema nini andakuje?
Alikuwa amesema akiwekewa hiyo pesa anaweza kuja.
Sasa wewe kama uko na hiyo 15,000 si umwekee akuje afanye hii mambo ya amesema wengine atafika venye mmeelewana. Wewe ongea venye mnaelewana na sitaki uniweka hapo sasa. Shika simu ongea venye mtaelewana na wewe. Si ndio? Ya, venye mnaelewana na yeye. Venye wewe mnaelewana na yeye ndio sasa muambiane hivi. Sasa ongea na yeye. Kama nitaweka ni nini, ongea.
Halo.
Yes.
Ati unasemaje?
Tena nasemaje? Mimi nimekwambia vizuri. Ukipeana simu nimekwambia hiyo kazi ni mingi. Na tukianza kazi yetu unaweka nusu yake. Tukimaliza Unipe hiyo ingine imebaki, mimi niko sawa. Shughuli zako zitakuwa sawa. Hivyo tunaachana hivyo, mimi sina mambo mengine. Haya.
Sasa kwa saa hii juu sina hiyo pesa, itakuwa aje sasa?
Sasa kama kwa saa hii una hiyo pesa na sasa mimi nitafika aje huko?
Sasa huwezi kuja alafu tuongee baadaye?
Ni ngumu.
Itakuwa gumu.
Itakuwa ngumu juu maana yake natumia pesa na lazima penye niko ni mbali na hapo.
Na huwezi chukua 10,000?
Aha. Bora nikuje nikimaliza kazi yangu tumalizane. Eh?
Niko na hiyo 10.
Ndo nasema bora nikimaliza kazi yangu tumalizane hiyo ingine.
Sawa.
Sawa. Haina shida hiyo. Tashukuru pia.
Hata mimi nitashukuru.
Haya. Haya.
Haya.
Jambo. Hello. Hello.
Yeah.
Mumeelewana aje?
Aniweke hiyo 10. Yaani aeke ile 10.
Ndo upate kuchukua dawa na fare ukuje.
Yeah.
Okay, sawa. Amesema umwekee hiyo 10. Sawa.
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 Okay, sawa. Hakuna shida daktari. So unakuja leo leo?
Nakuja leo ama kesho hiyo.
Ungekuja leo sababu si unajua kesho ni date 20.
Okay.
Na bado unasema unatoka, so ungekuja tu leo umalizane na yeye ndo maybe uende ushughulikie wale wengine.
Sasa ujue niko faa kidogo lakini acha nijaribu.
Okay, ni sawa basi.
Sawa.
Sawa, asante. So mama, unafaa umwekee venye amesema. Venye nyinyi mmeelewana, hata akikuja hapa si eti mimi ndaongea na yeye atanifanya aje. Wewe ndo utamuelezea kila kitu. Ukimuelezea kila kitu, nyinyi wenyewe mjue venye mtasaidiana. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mzee aweze kupona, title iweze kupatikana na mambo yazidi yakuwe venye yako. Maybe kuna kitu cha kuongea kwa kamera pale, unaweza ongea kitu kulingana hali uko nayo. Maybe unataka kuambia mzee kitu kwa kamera ama familia ama ya kwenu ama mtu yoyote. Unaweza angalia hiyo kamera na utake good time uongee.
Mi kitu yenye kwa majina naitwa Salome. Kitu yenye naweza sema mi nataka mzee wangu arudi tu, yani hii familia yetu irudi venye ilikuwa, tukiwa na amani, title deed irudishwe, huyo mzee apone, kila mtu akae venye alikuwa anakaa mbeleni. Asanteni.
Sasa maybe sasa mimi na niongee mambo yangu. Maybe mwenyewe mmeona venye kuko na wanasemanga mtu akitaka kitu fulani wacha afanyiwe. So kama anataka kuongea na daktari wacha waongee. That hiyo imekuwa option yake. Na nilikuwa imekuwa advice utumie daktari, songa hapa kidogo. Nilikuwa imekuwa advice utumie daktari.
Ni kulingana na mambo yenye iko kwa hiyo familia. Sasa mimi nikafikiria maybe tukipata daktari hii familia yetu inaweza kuwa sawa. Ni tu kuongea ongea na watu wakanishauri hivyo, naweza tafuta daktari na hii familia yetu ipone, irudi sawa.
Mkiingia mwaka mpya mambo ya
Mambo yakuwe sawa.
Yeah. Hivyo ndo iko. So my people, mi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na acha tuone itakuwa namna gani. Mzee amekatalia Sara. Mzee mambo ni mengi na muda ndo mchache. Kwa mzee mambo ni mengi. Mzee mara aende Loliondo.
Loliondo.
Mzee mara aende Loliondo.
Loliondo.
Atoke Loliondo aambie Sara, unajua mtoto mimi sikuachi. Mzee ako na mapenzi sana. Na niambie mimi pesa kidogo, mapenzi kidogo na msichana na feel convinced. So mimi nimesema ni asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi kulingana na hali yenye tuko nayo. Mimi ndaambia watu wangu Merry Christmas and Happy New Year 2026 eh. Na kwa wale wote wanaenda ushago mashambani, ndawaambia peleka tabia mzuri huko. Mostly age yetu na rika ndogo ndogo. Kienda ushago na advice tu kwa wale wanaenda ushago. Usipeleke ujuaji na ushago. Sasa hii ushago watu wanakaa maisha tofauti na wanatumia choo tofauti na vitu tofauti. Mwingine amesema sasa ukienda ushago Hata even it's not part of. Ukienda ushago, jiheshimu, heshimu wazazi. Mavazi, vaa mavazi ya kukaa nyumbani, si mavazi ya Nairobi hapa. Sawa sawa. Marcus, umesikia? Wacha kufika nyumbani unafungia longi hapa hata. Mimi nimetoka Mayolo. Vaa trouser vizuri venye mimi nimevaa hivi. Salimia wazazi, kama kasukari kapeleke na mkae na wazazi vizuri, kwa sababu tunawahitaji Januari mrudi kazini, na tunawahitaji mrudi mkue sawa. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. I'm your host Director Kito, and if you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi. Mama amechukua mwelekeo mzuri ama mwelekeo mbaya? Hiyo ni hali yake, na wewe unaweza comment aje. Tupatane next time. Bye bye.